Hii ni shule yetu ya town, lazima ikae kama shule ya nini? Ya kwamba mtoto wa Khwisero Primary siku moja apande ghorofa juu, afutsa mare nali ikulu ni kati ya yena, akienda St John hapa ama akienda kule kwingine, akiona ghorofa asiogope. La pili, siku hizi junior secondary tulikuwa tunafikiria itakuwa secondary, lakini imerudishwa so lazima tutengeneze primary zetu. Tukimaliza hii, tunaenda kutengeneza ingine pale Elukanji Primary School, pia hiyo iko na watoto wengi. Tukimaliza hiyo, kuna shule kama saba za primary ambazo tumepanga tuzijengee madarasa. Kujenga darasa ni kutengeneza mazingira mazuri, watoto wasome na walimu wasomeshe vizuri. Na si hii kazi peke yake nimefanya katika hii sublocation. Ukienda pale Mshinaka Primary kuna ofisi tunajenga hapo. Hivi karibuni mtaniona huko tukifungua rasmi. Emaulia Primary tumejenga madarasa mawili, tulipeana, watoto wanatumia. Ukienda Muhila Girls tumejenga ofisi pia, tutakuwa tunaipeana hivi karibuni. Hiyo ni kazi yenu ambayo mlinituma mimi kama mjumbe wenu niende nifanye. Jambo la pili, principal amesema tumewapea bursary karibu milioni 1 kwa hii shule yetu ya St John. Wale watoto sijapea bursary ni watoto wa form 2. Na mwalimu principal wa form 2 usiwafukuze. Next week or next week part 1 nitawaletea pesa yao. Balingo? Haya, waambie warudi shule kwanza, wa form 2 warudi wapi? Kwa sababu wa form 4 na form 3 nilipeana kitu. Ile inanihuzunisha, ebise bindu abebuli banje mundetanga down. Nikilipa kitu kidogo na we haulipi ile nafasi yako imebakisha. Tafadhali, kama nimekulipia kitu kidogo, we tafuta ile ingine ufanye nini? So that mwana akole shina? Inakuwa aibu ya kwamba mtoto amefukuzwa na mama wabakha matere, wabakha omunwa, ochenda tsa khwisa nobola mbu tim, eh? Nola khula left center, no mwana aliena, aibu kwako. Jambo lingine, kuna watoto waliandikishwa mtihani.